Haji Manara ambaye amekuja kutembea hapa Washington DC, basi kupata nafasi ya kuja kututembelea. Anakaribishwa kwenye studio zetu hii leo. Karibu sana Haji Sunday Manara. Na Haji, umefika Washington, karibu sana. Tueleze tu kwa kifupi yale ambayo kwanza kabisa wewe ni mdau wa michezo na tukifahamu pamoja na kwamba unatumikia adhabu ya kifungo kule nchini Tanzania kwenye masuala ya michezo, lakini unaweza kutueleza kwa kifupi, wewe umekuwa msemaji wa klabu ya Simba, sasa ni msemaji wa klabu ya Yanga, lakini pia michezo kwa jumla nchini Tanzania. Kwa kifupi tu Haji, tuambie kile ambacho unakiona kwenye michezo ya Simba na Yanga ambao umefanya kazi, lakini na soka la Tanzania na Afrika kwa Mashariki kwa ujumla, changamoto zake na linakoelekea.
Kwanza nawashukuru sana Voice of America kunikaribisha na hususan idhaa hii ya Kiswahili. Nawashukuru sana wote, lakini kwenye swali lako la msingi ni kwamba mwelekeo kwa mpira wa Tanzania it's not bad, yani so far so good. Tunakwenda vizuri. Club zetu kubwa zimepanda kwenye CAF ranking clubs hususan mwaka huu kutokana na kufanya vizuri kwa Simba na Yanga katika miaka ya karibuni, lakini pia timu ya taifa bado hatujaweza kufanikiwa sana. Ligi yetu ukienda kwenye namba zilizopo kwenye vitabu tunaonekana ni ligi ya tano kwa ubora barani Afrika, lakini bado tuna changamoto ya viwanja. Hatuna viwanja vizuri vya kutosha kwa eneo la viwanja bado kabisa, lakini pia tuna eneo ambalo nahitaji tuliboreshe zaidi, eneo la waamuzi wa mpira. Ligi ya Tanzania imekuwa na complaints nyingi za waamuzi kutotenda haki, lakini bado tuna changamoto ya mabadiliko ya mara kwa mara ya ratiba za ligi zetu. Lakini katika maeneo mengine sponsors wamekuja, wanaanza kujitokeza na serikali inaonekana ina support sasa hivi, na leo tumepata habari njema ya ndugu yetu Mheshimiwa Damas Ndumbaro kuteuliwa kuwa waziri mwenye dhamana ya michezo. Huyu ni mdau mkubwa wa mchezo wa mpira wa miguu na sisi wana michezo tunamtakia kila la heri. Tunaamini ataongoza vizuri wizara hii, ingawa changamoto yake kubwa ni Simba sana. Kwa hiyo sisi wana Yanga tutamwelekeza namna ya kuendesha mambo vizuri.
Lakini pia nikuulize Haji, pamoja na yote hayo, mafanikio tunayaona makubwa kwenye klabu za Simba na Yanga kwenda mpaka robo fainali, na Yanga imefika fainali hivi karibuni kwenye michuano ya kimataifa. Lakini vipi timu ya taifa, mbona hatuoni ikipata hayo mafanikio kama hizi klabu moja moja? Je, pengine wachezaji tu wa nje wanaosaidia hili au wewe unalionaje?
Changamoto yetu ni kwamba sasa hivi ligi za Afrika nyingi, okay, sisi tumezidi, lakini timu za taifa za nchi nyingi za Afrika kuanzia Morocco, Algeria, Cameroon, Nigeria, Congo, Tunisia, sijui South, yani nchi nyingi za Afrika wanatumia wachezaji wanaocheza ligi kubwa barani Ulaya. Sisi tuna professional players wachache sana kwa namba, na hata waliokuwepo ukiacha kina Samatta wachache wanacheza ligi kubwa barani Ulaya. Sasa kucompete na giants kama Cameroon ambao wana wachezaji wanacheza matimu makubwa, au Senegal wana wachezaji wanacheza mpaka Napoli, si Bayern Munich, wanacheza maligi ya Uingereza, Premier League, wanacheza Italy. You see, hiyo ni changamoto kubwa sana. Shida kubwa ya timu ya taifa ya Tanzania ni kukosa competent players wa kupambana na wachezaji wa nchi za mataifa mengine. Bado timu ya taifa inategemea wachezaji wengi wanaocheza ligi ya nyumbani ambao kiuhalisia quality yao huwezi kulinganisha na wachezaji wanaocheza professional clubs hasa Ulaya. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kwanza. Kwa hiyo tuna wajibu sasa wa kupenyeza wachezaji wetu, kupenetrate, kuingiza wachezaji wetu katika vilabu vya Ulaya ili waweze compete na wachezaji wa mataifa mengine hususan ya West Africa. Sisi kutegemea wachezaji wanaocheza Yanga na Simba na Azam na timu nyingine kucompete na mtu kama labda anacheza Napoli au anacheza Manchester United au anacheza Arsenal ni kama kufanya uchale tu, unajua, yani ni mbingu na ardhi baina ya quality ya wachezaji wanaocheza Europe na wachezaji wetu wanaocheza Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Na Haji, siwezi kuacha kuuliza hili, ukiwa wewe ni mdau mkubwa wa Yanga na ulikuwa Simba, mara nyingi timu yako ya Yanga hivi sasa inapofungwa na Simba zinatumika sana klipu zako Ukiwasema vibaya watu wa Yanga na timu yao, halafu zinakaa kwenye mitandao sana. Pengine hili Haji unapambana nalo vipi huko mitaani?
Mi huwa sipambani na habari za social media. Always chochote kinachoandikwa, kinachopostiwa kuhusu mimi kwenye social media kwangu naona ni kizuri, kwa sababu hakini athiri chochote. Sana sana kinaonyesha kwamba wakati nilipokuwa Simba nilifanya vizuri na nipo Yanga naendelea kufanya vizuri. Unajua sio kitu rahisi. Nimekuwa msemaji Simba kwa miaka almost 6, nimeshinda nikiwa msemaji, tumeshinda ubingwa mara 4 wa ligi kuu, tumeshinda FA, tumeshinda ngao ya jamii mfululizo. Lakini toka nimekuja Yanga umeona back to back 2, na mwaka huu itakuwa ya 3 tunashinda FA. Kwa hiyo kusema kweli kwangu akitumia hizo clip kuonyesha nilipokuwa Simba niliponda Yanga, hii kwangu mimi hainipi tabu. Ndio dunia ya mitandao, lazima uivumilie, na ni kwa sababu ya umashuhuri. Kama hauna umashuhuri hauwezi kutumia clip zako. Kwa hiyo mimi kwa reference yaliyotokea au yanayotokea kwangu mimi nafurahia tu, wala hainisumbui na sijaweza kuhangaishwa nayo. Na wakati mwingine nikimiss kuona hizo clip, nakosa kitu. Raha yake shekhe, ukishakuwa mashuhuri ubaki kwenye social media. Kwa hiyo mimi kwangu it's fine tu, wala hainipi tabu hata kidogo, naona sawa tu.
Sawa kabisa. Na pengine Haji Manara, ungependa nini kuona katika masuala ya kuinua soka hili la Afrika ya Mashariki? Wewe mwenyewe ukiwa mdogo ulicheza, umeseta, umeshumta, uliona jinsi soka lilivyokuwa linakuwa kipindi kile, pengine tofauti ambayo ipo sasa na nini ambacho ungependa kuona kinafanyika?
Mimi nadhani nchi nyingine za Afrika Mashariki zinatakiwa sasa nazo zifanye kama wanaofanya Tanzania. Soka ya CECAFA kwa maana East Africa, kusema kweli iko chini sana ukikompare na Northern African countries, labda sa nchi za kusini mwa Afrika au nchi za magharibi, wametuacha mbali sana. Kuna haja ya CECAFA sasa kubadilisha mitazamo. Leo Kenya ambayo ilikuwa ni moja katika giants wakubwa miaka ya 70 mwishoni mpaka 80, waliweza mpaka kufika final ya All Africa Games 1987, au Uganda waliweza kufika final ya AFCON 1978. Lakini hawa sasa hivi tumewaacha mbali, club zao hazifanyi vizuri, timu za taifa zao bado zinajisogeza sogeza. Kwa hiyo nadhani political will, wanasiasa katika nchi za Afrika wana mchango mkubwa wa kupeleka mbele mpira, tofauti na nchi kama za huku Marekani au Europe.
Nakushukuru sana Haji Sunday Manara kuja kuzungumza hapa na Sauti America. Asante sana.
Asante sana brother, thanks a lot.
Mary, mambo.
Nimefurahia mahojiano. Safi kabisa. Tukamilishe matangazo, sina la kuongeza. Tuonane kesho mpenzi mtazamaji kwa matangazo mengine. Shukrani sana kwa nasi hivi leo. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com, kule utakutana na taarifa nyingine. Asante.